Hauna wazo lolote ambayo tunaweza tukafaa?
Oh, nisaidie tufanye nini?
Ila yani si kujua kwake ni shida kwetu, si ndio? Tunajua yani mume wako akijua tu kwamba natembea nawe kimapenzi, yani ni shida.
Tatizo.
Ah, sasa mimi nilikuwa na lengo, yani oni langu ni hili, tuwezi tukamuua.
Kumuua?
Eh, muue, ila mimi na wewe tubaki kimapenzi, yaani watu hawatajua, yaani wataona tu ni kifo ambao kimekuja kwa familia.
Sasa tutafanyaje kwa kumuua?
Tunaweza pitia mbinu ya kutumia kinywaji, unaweka sumu, ingawa unamwandalia kinywaji, unaweka sumu anafa.
Tena mimi?
Na wewe basi, unajua mimi sina mahusiano ya kinywaji, wewe tu ni bora wewe tu, yaani paa moyo ngumu, eh?
Sasa mbona siwezi weza.
Ah, utakaza, yaani akijua, yaani wewe hauoni kama akishajua.
Akijua ni aibu.
Eh, ni aibu kwetu tena na kazarau, tunazaraulisha wazazi, eh? Sasa pia wewe jiwaze, hata na serikali inaweza kukufunga.
Hata
Eh, sasa tumia hiyo mbinu, tumuue. Wewe katafute sumu, unamwekea kwenye kinywaji, anakufa, anafa, haina shida. Unavyonaje?
Haya, hamna shida. Subiri saa hii arudi kazini.
Eh, akishatoka kazi wewe faa, usiogope, yani tunaenda yes, sisi tutaubaki kwenye maisha ya raha, eh? Hakuna kiziwezi sawa yani sisi Tunabaki wenye nyumba yote, tunaishi kwa raha.
Sisi wenye nyumba. Na hamna shida.
Eh, tena wewe tu fanya mambo kwa serious, yaani usitetemeke oga, hapana.
Hiyo ni
Yaani kuwa serious, we muue, yaani haitakuwa wewe peke, tutamuua, eh? Yaani mimi na wewe tubaki mapenzi, hakuna kipingamizi na tuko sawa.
Tubaki kwetu.
Eh.
Anatuzuia.
Eh, yule anatuza. Eh, ni mtu tu hana familia, hana mwenye atamtetea, hana wa kumtetea. Yaani sisi Wazazi wake wamefa naye aende.
Afate babaye.
Aki bora. Sasa natoka, wewe kamilisha mambo ile. Asante. Okay, natoka.
Haya.
Sawa, love you.
Angali na furaha.
Tunaenjoy kidogo.
Okay. Hapo ni sawa, tunawachunga karibu sana katika hii nyumba.
Haya.
Ujisikie huru kabisa.
Nilikuwa na salimu ila nimekuta mko vizuri. Ah, nahisi ningerudi nyumbani sababu huko amebaki peke yake.
Hali yake si nzuri lakini kama mtarudi kesho, lazima tukuruhusu urudi, haina shida.
Yeah, haina tatizo.
Basi.
Mbaki salama.
Sawa, kesho tumewachunga uende salama.
Ah, nimekuwa na mingi eh.
Mchanja haina tatizo. Una utani. Lakini nasikia acha niende nikajisaidie huko nje.
Mbona nasikia mvua iko.
Haina tatizo.
Mm. Sasa mvua imekupiga.
Hii hapana.
Tunataka kuondoka saa hii.
Yeah.
Muda tutumie ndio tuondoke.
Sawa. Lakini hujajiandaa?
Najiandaa tu saa hii bado sipatani.
Chai hii ni tamu sana.
Mm.
Jiandae tuondoke, naona muda umekwisha. Sinaocha. Harakisha sana.
Twende jiandae.
Nini tena?
Mbali, kuna nini? Unaumwa?
Hamna tatizo.
Hamna tatizo na nini?
Nasikia kitu tumbo hakuendeki vizuri.
Unaumwa?
Yeah.
Nikutafutie dawa?
Nenda haraka sana ukanitafutie pill.
Vipi mume wangu? Mume wangu amefariki. Amefariki kweli? Mm? Mume wangu amefariki. Amefariki. Mungu.
Mtu akishaenda ameenda.
Sana mwanangu. Naona Mungu amefanya mambo yake. Ali anachukua mtu sababu yeye ndio mweza yote, anafanya kile ambacho anaweza. Sasa hatuwezi sema ni makosa. Ndio pale inabidi sisi kuvumilia tu katika haya, sababu katika Mwanzo Mungu alisema ya kwamba kila hilo tunda lazima tu kufa ni kawaida.
Kwa nini yule umpendaye ndo anaenda? Jua nini? Yaani mimi nimeshikwa ulimi, sina la kusema kabisa. Rafiki yangu yani anatoka ghafla, yeye naenda tu. Kifo, kifo, kifo.
Ndio hivyo, watu wazuri hawadumu.
Mambo ya kawaida.
Lakini naona kama muda umefika, hata kama uko katika hali ambayo si nzuri sababu ya kupoteza mume, lakini nitakuwa narudi kukuangalia hali yako na upweke basi,
Hamna shida, nashukuru sana.
lakini usinipokee katika haya ambayo
Yaani nikukubali tu. Ni Mungu aliyekupa ametoa. Naonaje?
Ni poa.
Mm. Oh, nilikuwa naona tu kilio imekawia, imegawia mpaka nilikuja tu. Hata saa ikuenea. Yaani nimekuja.
Nilikuwa najua tu kama utakuja.
Yaani ilikuwa inanikonyeza kwa licho, yaani nakuona tu, nakuona.
Machozi ya mchini.
Ujanja.
Na wewe?
Fahamu. Bora. Mpango tunaukamilisha. Unaona? Yaani chenye nilikuwa nakwambia ndo hiki.
Mimi sikutegemea kama itakuwa kweli. Sasa hii hapa ndo anafika sasa.
Sawa, kweli imetimia. Yaani mimi wewe, wewe mimi. Yaani tunatembea saa uzi ya kuambatana vizuri. Ndio.
Yaani mpango wetu umekamilika.
Yaani nimeona kweli ulikuwa na mzigo kabambe. Yaani kwa sasa uko huru huru kabisa.
Nilikuwa nimeishi mbaya sana.
Wewe mbaya. Mzee hakupi mapenzi, ajali na wewe kila muda kazi kazi. Sasa ndo mimi, yani mimi ni kudekesha. Udeki.
Haya, asante.
Yaani watu waanze kuangalia, ah, huyu amerudi utotoni.
Halafu watu wakijua sasa.
Bora hiyo sasa, hiyo ambayo tunaweza tuka nini tukafanya, yani tukatengeneza mambo yetu iwe siri, yani watu yani ambao tunaishi nao tuone kama tu wandugu au wewe ni mke wa rafiki yangu.
Tena kwako ndo utaogopa kwako tena unaanza sema hii.
Eh, wewe hujajua kumbe watu wabaya wakishaangalia tu sisi tunatembea kindani ndani, wanaanza ongea.
Sasa lakini hata wawazie mingi. Yeye amekufa. Tena watasema mimi niko na wanaume wawili.
Eh, watasema unaanza mambo ya usharati.
Hapana, basi nabaki hivi.
Ya utabaki, ila mimi na wewe tuko pamoja. Yaani acha mzee apite. Yeye alikuwa msafiri, ni mtu wa kutengeneza, aishi na kazi yake, aende akafanyizie kazi yake huko kwenye ameenda.
Kazi yake imekuwa huko.
Huyu mwanamke ni mpumbavu kweli, amemuua mumewe. Inabidi niharakishe mpango yangu ili asije kanigundua kanifatishe mumeo kweli. Kweli nikomeshe tu mpango yangu ajute naye eh.